Kaunti na mimi natembeanga na msichana huyu wa Sikhendu, na leo tumekuja na OBBINA hapa, lakini kabla tuintroduce OBBINA, nataka kufanya hivi, kila mtu nataka karibisha msichana wa Sikhendu. Haya, fanya hivi, haya, panua, panua, tena tena, wapi kelele na Dem wa Facebook wewe?
Unacheka? Watu wangu hoye! Mulembe. Mulembeswa. Mulembete. Unaniona aje? Nimeng'ara? Nasema ni asante kwa kukuja. Take time yenu mkakuja. Thank you so much. At least baby ameona tunampenda, si ndio? Baby ameona tunampenda, si ndio? Haki mpigie makofi. Kando na hali ya kutulia leo, si mmeona VH? Mmeona VH ngapi? Si VH imefika kwa village. Haya, tumtupigie makofi. So leo tulikuwa na show Kitale, akasema juu tunakuja home lazima akutane na nyinyi na wasalamie. Nikasema huwezi fika Kitale kama hujafika home. Ama ni aje? So leo nakaribisha baby, welcome home. Hapa ndio mimi natoka, hii ndio village yetu. Wanakuonanga tu kwa mtandao. Last nikikuja wakasema kama ukuje na OBBINA usikuje. Nikasema leo hata kama barabara V8 itakataa, tutakata fence ufike home. Thank you so much kwa kuaccept. Fika home, sisi watu wa Sikhendu tunakupenda sana. Mungu aendelee kukulinda, Mungu aendelee kukuinua. Hiyo mambo mengine tutapanga. Ikikubali, we ni wetu. Ama ni aje? Ikikubali mimi nakuwa Mama Lola, ama ni aje? Haya maneno mengine tutapanga, acha nikaribishe baby. Simsimame tumuimbie kidogo. Inaitwaje hiyo wimbo? Mwana wa mbele wayaye. Wayaye. Mwana wa mbele wayaye. Wayaye go. Welcome.
Kaeni, kaeni jamani, kaeni. Warembo hai, warembo mwe, wanaume tirim, wanaume ra, watoto halo. Haya, hebu patia mwenzako high five, high five. Huyo amekaa kando yako, high five ye kidogo. Haya, hug ye kidogo, hug yeye. Haya, kiss ye. Eh! Unaharibu. Nani amekiss mwingine? So asanteni sana kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Oga OBBINA ama Oga at the top. Mimi ni baba ya watu wengi na nimeona pia kuna watoto hapa hivi wametokelezea, wote ni watoto wangu, si ndio? Asanteni sana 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 kwa kutukaribisha, asanteni sana kwa kunikaribisha na asanteni sana mama na baba wa baby, asanteni sana kwa kunikaribisha. Hatujawahi kutana, tumekutana mara ya kwanza. Nimeona dadi amepiga luku. Kwani luku ilikukosea mpaka akiweka mkwaju hapo eh? Ni bishop ana control. Alafu mama kanisa pia ako hapo. Hallelujah. God is good. Yaani mama koshai hivi alafu msichana wako ni direct opposite. But iko tu sawa. Okay? So nimekuja na watu wengi hapa wamepita, watu wote wa media wametoka Nairobi, wengine wametoka Kitale. Asanteni sana kwa kukuja. Sasa mimi kwa kifupi, okay, kwa sababu njaa si hapa ni kuna Waluhya. Mnataka kuku? Hamtaki kuku? Mnataka kuku? Sasa njaa imefanya ile maneno. Sasa haraka haraka, si ndio? So mimi nilikutana na msichana wenyu Nairobi. Anafanya mambo inaitwa comedy, anachekesha watu, nikaona yenyewe ako na talent, nikamchukua nikamleta kwa inaitwaje, kwa makwapa. Wenye kuku inafunikanga watoto wake inaitwaje? Kwa kilio inaitwa mughwa. Nikamleta kwa mughwa. Sasa hapa kwa mughwa si kuna joto. Sasa tukaanza kupiga naye kazi. Ni mtu mwenye ako very disciplined, ako very talented na saizi amejenga jina nzuri sana. Simumpige makofi jamani, amejituma. Sasa tulikuwa nakuja na show Kitale leo, of which hata ilikuwa inafaa tukutane na governor saa 10, sijui kama tutatoboa. Sasa tukaona tupitie hapa Sikhendu tujue nyumbani ni wapi, tuone hii project imefika wapi. Umesema MCA, bwana MCA amesema ataleta simiti. Governor wa Kiambu pia alisema ataleta simiti zake.
Alafu pia nilikuwa Eldoret, governor wa Uasin Gishu amesema viti, mami, ile sofa utakalia inatoka kwa governor wa Uasin Gishu. Naenda kukutana na governor wa Trans Nzoia leo jioni, tunakutana saa 10. Naenda kumwambia ni nini imebaki kitanda.
Sima MP analeta.
Stima MP analeta. So MP Bisau amesema stima inaanguka. Nini imebaki? Tumalize saa hii. Plumbing. Si huyu amesomea plumbing?
Kipi kipi akuja abaye.
Si ulisomea plumbing? Haya, tutalipa kimbikimbi akuja aweke plumbing kwa nyumba ya ex wake.
Alafu mabati ni Chesanga alibai.
Mabati ni Chesang ameweka hapo. Haya, wapi makofi yake pia? Bwana Chesang aliweka mabati. Sasa polepole tunashikana shikana na haba kwa haba inajaza. Kwa wale watoto wengine wenye wako hapa Shikendu ama Kitale yote, wale wako na talanta, kuna kitu nimeona inafanyika na pia mimi sijafurahia. Okay? Ukiona mwenzako amekaa kwa meza, inafaa ufurahie kwa sababu pia wewe meza yako inakuja. Na huyu mmoja ametoa jam. Na akifika pale anashika wengine anawasaidia. Lakini ukiona amekaa kwa meza unataka kuvunje mguu ya hiyo meza, hamusaidiani. Sasa kwa wale wengine wanasema mbona ni yeye? Inaanzanga na mtu mmoja, then huyo mmoja anafungua zingine. Hata mimi kwetu Ushago ni mimi peke yangu nilikuja nikajulikana, lakini sasa kuna wale tuna support, tuna grow nao polepole. Na kwa sababu huyu mwingine amepata, haimaanishi pia we utapata. Maisha ni hivyo, kama vidole hatuwezi toshana. Labda kuna mwingine mwenye atatokea Kitale mwenye sasa atapata kuliko venye amepata. Sasa mi naomba wengine mumsaidie afike penye atafika, kwa sababu zile mipango tuko nazo na yeye, kile tumepanga hata bado hamjaona bana, ndio hata tujaanza. Na tukienda hivi mbio tutafanya nini? Tutaharibu. Pole pole tu. Alafu wale wenye nimeona kuna watoto wako hapa pia, ye pia anawashikilia. Kuna CSR, CSR kwa kile inaitwa Aya, kusaidia yenye yeye anafanya sana kusaidiana na pads ya wasichana. Tulimweka yeye akue hapo kwa sababu saa yeye ni msichana, anashikilia wasichana hapo, si ndio? Mimi huko nimeshikilia vijana kwa mental health na imeshikilia watoto wadogo sana kwa orphanages, tunasonga nayo kwa pamoja. Na nataka nyinyi watu washikie ndu, mkiona amekuja mnamkaribia. Mkiona mwingine pia kuna talanta mnamwambia, anamshika mkono nasonga pamoja, si ndio? Si hapo iko sawa? Sasa hapo kwa 32 million, si mtu ni kujiongea? Milioni 2, haya 3, haya tuseme 5 million, bei ya jioni, bei ya haraka, tumalize hii maneno. Haya 7, natuma na kutoa 7 million. Mama umesema 10, mama amesema 10, tunamwachia hiyo V8 inabaki hapa, tumemaliza. Ile ni 10, 13, 32 million. Hizo ni ng'ombe ngapi? Mimi nikitoa 32 million asikuje peke yake, ako na madada. Si hapo tumeongea? Si mnamtuma pia na ya kutoa? Haya, sasa tumemaliza. Mimi nasikia njaa, haki ya nani?
Nataka ulize mama mbona alienda kwa studio akaunda hii.
Sasa mam, we umeenda kwa studio ukaprint picha zetu umeweka kwa nyumba.
Alienda kwa studio sana.
Lakini tunakaa smart. Hata we uoni?
Si nimeona.
Mam, kazi nzuri.
Alienda kwa studio na dadi, imagine.
Mpaka bishop akampeleka kufanya maneno.
Wakaacha kazi ya mjengo akienda Kiminini studio.
Mam, kuja jamani.
Mwambie
Ilikuwaje hapa?
Nilitaka mkuje mtangaze msimamo.
Mama alisema tukuje tutangaze msimamo. Mama Kaunty hapa itabidi sasa umetusaidia. Mama Kaunty itabidi umetusaidia kwa sababu mambo imechemuka. Weka picha chini uongee.
Nasikia kwanza ilikuwa idea ya baba, iko ya mama. Ni pastor ndiye aliamua kupiga, pastor ndiye alipiga hadi ya kwanza, bishop. Yule bishop ndiye alienda akaenda kwa studio, Then mama akamwambia juu umeokoka pia mimi lazima nikufuate, wakafanya hivi. Sasa ni Bishop, tuambie siri ni gani? Mbona ulienda kupiga picha yetu kwa studio?
Nilikuwa naambiwa ya kwamba watakuja kututembelea Kitale wakiangalia hii project. Nikaona wacha nipige hiyo picha. Akiona hiyo picha afeel ako nyumbani. You are at home.
Haya, sasa hivi ndio nataka tuelewane. Msichana wetu ndio sasa ameanza kuingia kwa pesa, si ndio? Ndio ameanza kuingia. Sasa nataka tumsupport atengeneze pesa mzuri. Unaona hiyo gari niko nayo hapo? Akuje na hiyo kama yake. Unaona hii nyumba amejengea wazazi, tujenge ingine yake. Akishasimama hivyo kama mwanamke ule anajitambua, ndio sasa mambo ya mapenzi ingie ndani, si ndio? Na mambo ya watoto, si ndio? Kwa sababu unajua mwanamke hata mwanaume ukishazaa maisha yako wewe ina stop, maisha ya mtoto inaanza. Sasa ni nzuri tumsukume kwanza. Unajua wanasema if you want to go fast you go alone. Sasa nataka aende speed speed, nyumba kama hii aziweke zingine tatu, anunue shamba, anunue gari zake, alafu sasa seme hizi gari unajua haziwezi jidrive peke yake. Sasa unatafuta watoto wa kuendesha gari. Tusianze kwanza kutafuta watoto, na akikuwa mgonjwa atapelekwa hospitali na nini, si ndio? Haya, mtoto akizaliwa atalala kwa nyumba gani? Si hawezi rudi kulala kwa hii nyumba. Sasa tumweke nyumba yake. Si warembo tumeelewana? Bwana MC hapo iko sawa? MC naona hujafurahia. Haya basi 30 million. Haya, asanteni sana.